Kwa mara ya kwanza wakazi wa kaunti za magharibi mwa Kenya watakuwa na njia nyingine ya usafiri. Hii ni baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuzindua safari ya kwanza ya ndege ya kibiashara kuelekea Kakamega kutoka uwanja wa Wilson jijini Nairobi.
This maiden flight to Kakamega is very nostalgic to me. Many years ago, I was a district officer in Navakholo division in Kakamega, near Mumias, and my family was living in Nairobi.
Kulingana na naibu wa rais, usafiri huu utasaidia kurahisisha safari, kuimarisha biashara na kukuza utalii wa kaunti ya Kakamega.
We have the rainforest in Kakamega. We have other historical sites that people can go and see. There's a lot of business in Mumias Sugar. There is a lot of business in Bungoma, and we want people to use this facility to be able to ease the cost of doing business and to make travel easy.
Inaaminika kuwa Wakenya watatozwa shilingi 6,000 ili kugharamikia usafiri huu na kutumia zaidi ya dakika 45 kutoka Nairobi hadi Kakamega.
Because even the price of your ticket from here to Kakamega is really affordable. Paying 6,000 all the way, saving the time you save is really very important for people, ordinary people.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiahidi kuwa wanaazimia kuhakikisha kila kaunti itakuwa na usafiri wa ndege watakapokuwa wanamaliza muhula wao mwaka 2027.
That at the end of our term, we shall have opened commercial flights to every county or the neighboring counties across Kenya to make it easier for Kenyans to do business.
Gavana wa Kakamega akibaini ataendelea kushirikiana na kampuni za ndege ili kupanua uwanja huu wa ndege katika eneo hili la Kakamega kukidhi mahitaji ya kutua kwa ndege nyingi. Zablon Macharia, Undugu TV.